Wa Uingereza wameanza ziara yao rasmi nchini. Siku ya kwanza ya ziara hii imejumuisha kuzuru maeneo mbalimbali jijini Nairobi. Hata hivyo, hisia tofauti zimeibuka kutoka kwa Wakenya, baadhi wakitaka mfalme kuomba msamaha kutokana na madhila waliopitia mababu zetu kipindi cha ukoloni. George Maringa alishuhudia shamra shamra hizo katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tangu zamani uhusiano kati ya Kenya na Uingereza umestawi na kuwa ushirikiano thabiti unaoimarisha diplomasia. Mnamo mwaka 1964, Duncan Sandys, ambaye alikuwa waziri wa mambo ya kigeni wakati huo wa mahusiano ya Jumuiya ya Madola, alitia saini makubaliano na serikali ya Kenya, ambayo wakati huo Kenya ikiwa taifa changa. Makubaliano hayo yakitilia mkazo kuwepo na sehemu ya mafunzo ya jeshi la Uingereza nchini. Hapa nchini Kenya, kitengo cha jeshi la Uingereza BATUK kina makao yake Nanyuki, wanajeshi hawa wakitumia eneo hilo kufanyia mafunzo. Na tangu makubaliano haya kufanywa, vikosi vya wanajeshi zaidi ya 6,000 kwa mwaka hufanya mazoezi yao nchini, wakiwa wanawapa mafunzo wanajeshi wa Kenya ili kuboresha mbinu za kukabiliana na tishio la kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kwa upande mwingine, serikali ya Uingereza inawekeza takriban shilingi bilioni 1.2 katika ushirikiano wa ulinzi, na hili imechangia shilingi bilioni 5.8 kwa uchumi wa nchi tangu mwaka 2016.
Our military benefits immensely from the training by their counterparts and so on. So this is important. But as we entrench our freedom, as we entrench our human rights, as we entrench our dignity as equal human beings with the British, it is important to emphasize that we need engagement that do not hurt us.
Wiki hii Mfalme Charles wa tatu kama kapteni jenerali wa wanajeshi wa wanamaji wa kifalme atatembelea kituo cha wanajeshi wa majini eneo la Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Ni hapa ambapo mfalme atashuhudia wanajeshi wa majini wa Kenya waliofunzwa na Royal Marines wakionyesha kutua kwa siri kwenye ufuo. Aidha, katika ushirikiano huu sekta ya elimu haijaachwa nyuma. Programu ya ufadhili wa masomo ya Chevening ni mojawapo ya mpango wa elimu ambao umefadhiliwa na Uingereza kupitia Jumuiya ya Madola.
It was different in a way that it is really student focused. So it is the students who do a lot of work. There you have essays that you're supposed to read every week and you're supposed to participate in class. And the course that I took was really practical, exactly what I wanted, because I wanted something that will give me the practical skills.
Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1983, zaidi ya wataalamu 50,000 wamepata fursa ya kujiendeleza kimasomo nchini Uingereza kupitia Chevening.
To date, I have been winning media awards every year because of the practical skills that I acquired. I come and I want to do that health story. I know this is how I'm going to start, this is how I'm going to end, this is how the quality education, the skills that I got from my course. I have been winning awards every other year because of that quality of education that I got.
Isitoshe, ushirikiano wa kiuchumi uliotekelezwa kuanzia mwaka 2021 umefungua milango katika mauzo ya bidhaa za Kenya Uingereza.
Of jobs is very, very important. Look at the latest where we're having nurses and care workers being recruited to come and work here. Job creation. Britain and Kenya should be looking at how can we create more jobs.
Mfalme amehudhuria onyesho la teknolojia akikutana na wafanyabiashara wa Kenya ambao wanaendeleza uvumbuzi katika sekta ya kiteknolojia. Kuanza kwa mahusiano ya kihistoria ya zama za ukoloni, ushirikiano kati ya Uingereza na Kenya umesaidia katika juhudi za taifa kujiendeleza. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.